Nani asiyemjua Shoo? Akiwa mkuu wa kanisa la KKKT, yakitokea mambo ya hovu alikuwa hawezi kunyamaza kimya. Aliwahi kuongea mbele ya rais, akamwambia tunavyosema mambo ya nchi yanavyoona sio sawa, msituambie tusiangalie siasa dini. Aliwahi kusema. Tulikuwa na maaskofu wachache ambao walikuwa wanasimama imara, Askofu Bagonza. KKKT ni kanisa ambalo mwanzilishi wake ni Martin Luther. Martin Luther alikuwa padri wa Katoliki. Akakaa Katoliki akaona kuna baadhi ya mambo hajakaa sawa enzi hizo, Katoliki ikiwa ina nguvu ya serikali. Yaani nguvu ya dini na nguvu ya serikali ilikuwa ni kama kitu kimoja hicho hicho. Huyu Martin Luther akasoma utaratibu wa Katoliki, kasoma Bible, kasoma miongozo, kasoma kila kitu. Misala ya waumini kasoma. Akagundua makosa 95 ambayo yako kinyume na Biblia. Akiwa padri akampinga mpaka Papa. Akasema misamaha iombe kwa wanadamu. Akapia mambo kuomba kwa wafu. Martin Luther akaitwa kwenye baraza kule Worms. Akasema nitakwenda. Na akaenda na akaishia kuuawa. Lakini akaambia wafuasi wake, akina Shoo hawa msigeuke nyuma. Piganieni haki, ongeeni kweli, enezeni ukweli huu kwa watu. Msikubali kuwa viongozi wa dini wanaofuata miongozo ya uongo uongo. Waambieni watu wa kweli. Kanisa Lutheran ni matokeo ya msimamo na kupigania haki za watu kwa Martin Luther. Lutheran ni wafuasi wa Luther. Je, Luther angefufuka leo, mwanzishi wa kanisa la KKKT, akamkuta Shoo anaongea mambo kama haya, sangemfukuza waskofu hata kama ni mstaafu, angemfukuza kazi. KKKT sio hii. KKKT na ukweli, simama imara, haihongeki, haitishwi.